What I can say, hata sahizi utashangaa wazazi wanatafuta ni kanisa gani iko na programs za watoto or ni organization gani iko na plans za watoto.
Yes. Za watoto.
The challenge here is that parents are too busy. Shughuli ni mingi na sasa mzazi hafanyi kazi yake, ameachia mwalimu.
Yes.
Let me surprise you or let me just say kitu moja. Do you know that hizo tuitions hazisaidii most of the children?
Okay.
Those tuitions are making money for schools.
Lakini tumekuwa tukirushwa huko hivyo. Kila mzazi ikifika holiday ni tuition, tuition everywhere, tuition.
Hiyo tuition ni unfortunately utapata pengine in some schools teachers are not paid well.
Okay.
So the only way mzazi will make, a teacher will make kitu extra si afanye tuition hapa na pale. But kiukweli mwalimu anapatia student kama 20-25%.
Okay.
The rest ni student anafanya. Which means huyu mwanafunzi anafaa kuencouragewa awe na what you call self drive, self motivation. The initiative inafaa kutoka kwa mwanafunzi and not kwa mwalimu.
Mwalimu.
Hiyo kujidanganya ati oh, ule mwalimu wa maths akikaa chini na yeye, huyu mwalimu wa English akifanya na yeye, huyu mwalimu wa geography. Hapana, mwalimu anapeana kiasi tu and the rest lazima iwe inatoka kwa mwanafunzi.
Mwanafunzi.
So wazazi, najua economy pia watu wanapenda complain, oh, tuko na bills hapa na pale. Ya, utapata wazazi wamekataa kuchukua responsibility yao.
Is it really tumekataa mwalimu?
Oh yes, hiyo ni kukata responsibility definitely, because inakuwa rahisi let me not say kudump, eh? Ukimwachilia mtoto kwa shule inakuwa ni rahisi kwako because you can go to work, upige shughuli, ufanye pale, tafuta pesa. Lakini sasa huyu mtoto ako ndani ya nyumba, okay? Shida si ati mambo ni tuition, shida ni haujui utafanya nini na huyu mtoto nyumbani. That is the thing.
Exactly, na hiyo ndio shida kubwa saizi wazazi wako nayo.
Yeah.
Tutafanya nini? Tutawasaidia. Like wako tu.
No, I
Wako na homeworks, mwingine anakuambia hizi homeworks naweza kumaliza na one week zote.
think inafaa hivi, eh? Wazazi wanafaa kubuild a relationship na teachers na walimu kwa sababu kama sahizi kama kuna good communication, okay, mawasiliano kati ya wazazi na walimu, inakuwa ni rahisi sana kusaidia mwanafunzi kwa sababu let's say as we are talking, tukiwa kwa break, ulete mtoto wako shuleni pale mimi nafunza, lazima unipatie history ya huyu mtoto, nini anapenda, nini hapendi, weaknesses and strengths.
Okay.
So nikisha understand huyu mtoto vile umenielezea, mi nachukua hapo nikaanza kumsaidia. Lakini siku hizi unapata mzazi anakuja anadump mtoto hapo, mzazi hata haelewi mtoto wake vizuri, mzazi hajui the likes, dislikes, strengths, hawajui. So unapata mwalimu ameachiwa all the responsibility, mzazi naye anasema as long as napeana pesa, mwalimu hafanyi kazi.
Unafaa kufanya hiyo.
Inafaa kuwa mwalimu na mzazi wanakuwa na mawasiliano, understand huyu mtoto. How do you do that? Kama kuna events za shule, mzazi enda.
Mzazi yupi? You need to be specific, manake pia hapo kwa mzazi enda.
Wazazi wengi they don't go to school events, iwe ni ile ya masomo ama academic ama sports, hizo ma extracurricular sports clubs nini, kuna prize giving, kuna something.
Yeah. Okay. Yes.
Unapata wazazi wengi hata hawajui about such activities, you understand?
Yes.
So if there is no communication kati ya mzazi na mwalimu, inakuwa ni challenging hapo kwa mawasiliano, hapo kwa communication.
Yes.
Kama saizi wanafunzi wako nyumbani, kama mzazi na mwalimu wako na mawasiliano mzuri, inakuwa ni rahisi nichukue simu, mimi ni mzazi, ndampigia mwalimu simu, "Hey, teacher so and so, my son ako nyumbani hapa na ningependa at least asaidiwe hapa na hapa na hapa." Because mko na hiyo what you call rapport, mmekuwa na hiyo communication mzuri, inakuwa ni rahisi huyu mwalimu awasiliane na huyu mzazi na asaidie mtoto.
Yes. Okay.
You understand? But if there's no communication, there's no relationship, Inakuwa ni vigumu sana because I'm telling you kuna walimu wengine kazi yao si pesa tu. They actually want the children to go far and to actually grow as far as academics iko concerned. But kama we una mzazi mwenye hashughuliki, yeye as long as anakwambia nimelipa fee, fanya kazi yako.
Nimelipa fee. Yes.
One motivation to a teacher is not just money, it is a parent who is responsible, a parent who is following up, a parent who is communicating.
Lakini mkifuatafuata mtaona kama tunawanag, tunaingilia kazi zenu and all that, cause unajua pia mtoto anasikizanga sana mwalimu than even the parent.
Sasa for a teacher, let's say CBC, una deal na 60 students ama pupils.
Yes.
Do you know hauwezi chukua tu hawa watoto wote waweke kwa box moja? Every child ako na uniqueness yake.
Yes.
So wewe mzazi, binti Umazi for example, umemleta mtoto wako shuleni. I want to deal with your son or daughter as an individual. I don't want to say hawa watoto, hawa wanafunzi.
Yes.
I want to talk about your daughter or your son.
Yes.
So if we have hiyo communication mzuri, mimi na wewe mzazi na mwalimu, inakuwa ni vizuri sana, inakuwa ni kirahisi sana kusaidia student.
Yes.
Lakini sometimes unapata kwa walimu pia, Mungu atusamehee, sometimes tunaweka watoto wote kwa box moja, kwa sababu unapata pengine wazazi wote wamewadump tu hapo.
Kwa box moja, yes. Mbona umetumia hili neno kudump sana, kiwango cha kwamba it's like hawa wazazi wanasahau hawa watoto wao ama hawajali kabisa hawa watoto.
Si ati kutojali, ni ile kutoelewa ya kwamba mtoto ana develop akisaidiwa na community.
Okay.
Haiwezi kuwa ati sasa mzazi peke yake, mwalimu peke yake. Hii problem hadi kanisani, Sunday school na teen, kwa teens utapata wazazi kama sahizi wanaomba tu Mungu afungue opportunity, kanisa iwe na program.
Yes. Yes.
Alafu again they dump, wana dump mtoto shuleni, kanisani, ndio at least akae tu huko, mi nikuwe busy na mambo yangu.
Kanisa asisumbue.
Alafu wazazi wako na challenge nyingine, mtoto akiwa anaenda sideways or in the wrong direction, unasikia hawa walimu, hii shule ama hii kanisa, hii Sunday school yao, hii kanisa teens hawafanyi kazi yao. Oh, mtoto wangu siku hizi tangu aingie ile kanisa au ile shule anaharibika.
Ameharibika. Yes.
You understand? Lakini mtoto akiwa anafanya vizuri hakuna sifa
Kwa mwalimu.
kwa mwalimu wa shule ama wa Sunday school or you understand? So that's the problem. Tukiwa tunafanya kazi kama team inakuwa ni vyema, inakuwa ni rahisi.
Team.
So shida hapa ni mzazi hajitumi, anaona ni kama akitoa pesa amemsaidia huyu mtoto, lakini kiukweli, na hii narudia, mwalimu anapatia mtoto 20-25% peke yake in that 8 hours or 6 hours in school.
Amefanya kila kitu. Yes.
So the rest inafaa kuwa ni huyu mtoto. Who is supposed to help huyu mtoto? Ni mzazi pamoja na mwalimu.
Mwalimu.
So unapata mtoto akiwa nyumbani ako free, ako holiday. Akiwa shuleni juu ya walimu anataka kusoma, but imagine the timetable the whole day. Kunafaa kuwa na personal study timetable. Who is responsible for that? Is it the teacher or is it the mom and dad at home? It's the mom and dad at home.
It's the mom and dad. Yes.
So swali hapa ni sahii tuko holiday, kuna mzazi amekaa chini na mtoto wake akaplan study timetable? I am asking wazazi.
Wazazi mujibu kwa 0727500511.
Wazazi wangapi? Yes,
Wazazi wangapi wamepangia watoto wao the timetable ya kwa ajili ya kusoma?
ndio hiyo, ndio understand strength ya mtoto wangu ni science, weakness ni Kiswahili, strength ingine ni business, weakness ingine ni hapa. So wewe mzazi, kama hata ujui the weakness na strength ya mtoto wako, then tuanzie makosa ya kwanza ni wewe, ama shida ya kwanza ni wewe, na ukubali.
Ni wewe.
Ukishakubali, tusaidiane hivi. Pigia mwalimu wa mtoto ni simu umuulize, now ukweli ya Mungu ni kuwa mi sielewi hapa na hapa na hapa, nisaidie, ningependa kumsaidia huyu mtoto.
Yes.
Anza na kujikubali na ukubali ya kwamba pia umekosea.
Sasa mimi nikupigie wewe mwalimu nikwambie mwalimu.
Yeah, because tunafanya hii yote ni juu ya mtoto, unaelewa?
Aha. Yes.
Si juu yetu. Sisi wazazi na walimu tulishamaliza shule.
Aha.
So huyu ndio future yake tunashughulikia. Unaona? Alafu pia kitu kingine, mtoto hafai kuwa kwa kitabu 24/7. Na kwa hiyo program unamtengenezea, fikiria ataplay football saa ngapi? Kama hapendi football, anapenda basketball. Wazazi, do you even know the kind of sport your children love? Wewe ni mzazi, hata unajua kama yeye ni wa cricket ama ni wa dancing ama ni wa swimming, do you know?
Mi najua tu wanapenda kucheza nje.
Wapi? Ndio maana wakienda nje wanakuwa na tabia mbaya, wanachukua every uchafu huko nje wanakuja nao kwa nyumba.
Wanabeba.
Hata akitoka nje kunafaa kuwa na hours. Akitoka nje apitishi 2 hours. Kuna time ya kuona TV, na pia TV pia si lazima.
Okay.
You understand? Kuna ukiwa na routine, wewe mzazi, it starts with you.
Nadhani ni challenge kwa huyu mzazi. Yes.
Wewe mzazi kuwa na routine, alafu involve the teachers.
The teachers.
Hata when the teacher is not at home, mtoto anafaa kujua, ukimwambia "I will call teacher so and so," your daughter ama your son ana behave. Juu anajua hii ni teamwork.
Yes. Huku nikiharibu pia huko nitakipata.
Na pia mwalimu akiwa shuleni anaambia mtoto, "I will tell your dad, I will tell your mom," and the child behaves. Juu anajua uko home na uko shule is a team effort.
Okay.